Wote mtakumbuka mwaka 84 tulikuwa na matatizo Zanzibar. Mzee Mwinyi baada ya rais wa Zanzibar kujiuzulu, Mzee Mwinyi alipewa mzigo wa kwenda kuituliza Zanzibar, na kwa miaka miwili aliituliza Zanzibar. Lakini matatizo ya kisiasa bado yalikuwapo kwa nchi nzima. Takumbuka ni kipindi hiyo kufika mwaka 88 kulikuwa na mpasuko wa uongozi katika nchi yetu, hata baadhi ya viongozi wakajiondoa kwenye chama kilichokuwa kinatawala. Ni wakati huo huo kulikuwa na vuguvugu la kuleta mabadiliko ya kisiasa, sio hapa ndani tu, lakini dunia nzima. Mzee Mwinyi aliunda tume ya Nyalali ikaleta mapendekezo. Haikuwa rahisi kufikia uamuzi ni mabadiliko ya aina gani, lakini chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi maamuzi yalifanywa, na wakati wote ule mageuzi yalikuwa yanafanywa kwa kuzingatia kwamba tusije tukahatarisha umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu. Mzee Mwinyi aliwekea mkazo hilo, na ndio maana mabadiliko makubwa yalifanywa, lakini nchi ikabaki imetulia. Mzee Mwinyi alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini Mzee Mwinyi maisha yake alibaki mtu wa kawaida. Sisi wasaidizi wake ama tulikuwa tunamuona kama kaka yetu ama tunamuona kama baba yetu. Tunamheshimu lakini hatumuogopi. Kwa na wazo, hata ukijua mzee labda ana wazo tofauti, huogopi kwenda kumshauri. Alikuwa anasikiliza sana ushauri, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni juu yake kufanya maamuzi yale magumu, na aliyafanya. Ni kiongozi ambaye alitumikia nchi hii kwa uaminifu, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, lakini akabaki ni mtu wa kawaida. Tuliojifunza baada ya uongozi amebaki, sasa tunampoteza, lakini aliyokuwapo ilikuwa ni mfano unaoishi wa kiongozi, na hilo ndio tutaendelea kumkumbuka kwamba aliingia kwenye uongozi katika mazingira magumu, akaweza kuongoza taifa likatokana na matatizo hayo, lakini akabaki na utu wake. Wote kama nilivyosema mwanzo, tunaomboleza, tumuombee roho yake iwekwe pema mahali peponi, lakini pia tusherekee kwamba tulipata bahati ya kuwa na Mzee Mwinyi. Asante sana.